Ni kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunawashikilia watu wanne kwa kujihusisha na matukio ya utekaji na mauaji ya mtu mmoja ambaye ni mwanamme aliyetambuliwa kwa jina la Nestor Marcel Inda. Mtu huyu ana umri wa miaka 61, kazi yake ni mchimba madini aina ya dhahabu, mkazi wa eneo la Stamiko ambalo lipo katika eneo la Katoro katika mkoa wa Geita, ambaye mtu huyo aliuawa kwa kunyongwa shingo kisha mwili wake kutupwa katika ziwa Victoria kwenye mwalo unaoitwa Ihale uliopo katika wilaya ya Ilemela. Watuhumiwa hao ambao walikamatwa kuhusiana na matukio hayo mawili ya utekaji na mauaji ya mtu huyo, majina yao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Jacob Eli Odhiambo, huyu ni ana umri wa miaka 36, ni mchimba madini aina ya dhahabu pia na mkazi wa Buswelu wilaya ya Ilemela katika mkoa wa Mwanza. Pia mtu huyo ni mpwa wa huyu marehemu, ana uhusiano na marehemu akimwita mpwa wake. Wa pili aliyekamatwa ni Eric Francis Olang, miaka 37. Huyu pia ni mfanyabiashara mkazi wa Kishili wilaya Nyamagana. Watatu ni Abdul Nasir Dinisha, miaka 29, mfanyabiashara na mkazi wa mtaa wa Nyamuhongolo eneo linaitwa Taiwani katika wilaya ya Ilemela. Mtuhumiwa mwingine jina lake tutalitaja kadri tunavyokwenda kutoa taarifa yetu, ambapo ilionekana kwamba siku ya tarehe 23 mwezi wa sita mwaka huu watu watatu wakitumia gari, watu hao watatu wakitumia gari ambayo ni namba T 927 DKW aina ya Subaru Forester walimteka Nestor Marcel Inda huko Katoro na kuondoka naye akiwa chini ya ulinzi hadi jijini Mwanza katika barabara ya Igombe kuelekea Kayenze. Walipofika eneo hilo walimnyonga shingo na baada ya kubaini kuwa alikuwa amefariki, waliamua kuutupa mwili wake katika ziwa Victoria kwa lengo la kuficha tukio hilo la mauaji. Baada ya kufanya tukio hilo la kumtupa ziwani, watuhumiwa hao walikwenda kwa mganga wa kienyeji ambaye anaitwa Kulolwa Mbusu Muksen. Huyu ana umri wa miaka 46, ni mganga wa kienyeji na mkazi wa Igoma wilaya ya Nyamagana. Walikwenda pale na ili waweze kuoshwa dawa za kienyeji ili kukwepa kukamatwa na jeshi la polisi. Chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa ardhi ambapo kuna machimbo ya dhahabu huko Rwamgasa. Mgogoro wa ardhi umekuwa kati ya marehemu na hao watu watatu waliohusika kufanya tukio hilo la mauaji kuhusu umiliki wa dhahabu ambazo zinapatikana katika ardhi hiyo.